Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto kwa sasa yupo anafanya ziara yake katika sehemu za Northeastern of Kenya. Na katika ziara hii ambayo rais anafanya kwa sasa imeweza kuzua maswali si haba. The reason why tunasema ziara hii imezua maswali mengi ni because we have realized, na kulingana na uchunguzi na upelelezi wetu tumepata kugundua ya kwamba ziara hii ya Rais William Ruto sio ziara ambayo ipo kule kwa ajili ya kuzindua miradi mipya ya maendeleo katika sehemu ya Mandera. Ziara hii inafanywa kwa ajili ya kuweza kumwandaa na kuandaa mpango utakaotumika kuweza kupora kura za uchaguzi wa mwaka 2027. Why am I saying this? It has been trending the whole day that the president, together with his allies who come from Mandera County, I mean from the northeastern region, they are currently in cahoots with some certain authorities in Somali trying to register Somali citizens as citizens of the Republic of Kenya. And they are using their social media influences to try and make people understand that the counties in the northeastern region of Kenya have more people in comparison to the counties in the Mount Kenya region. Remember, the president lost the mountain. So after losing the mountain, he wanted to show that he want to cook up numbers and to, if I toy with your mind right now, I toy with your mind for the, if I start toying with it right now, it's 2025. When 2027 comes, you will have believed that Mandera has more people than Nyeri County, that Mandera County has a higher population compared to Kiambu County. Mandera County has a higher population compared to Meru, to Embu, to Tharaka Nithi, to Kirinyaga, to Laikipia, to Murang'a, to Nakuru, to Nyandarua. That is what the president is trying to play at. I want to read you a tweet by one Dennis Itumbi. Na nataka msikize hii tweet na muisikize kwa makini sana. Huyu Itumbi jana aliweza kuandika hivi. Akasema, random fact, Mandera population is 983K, Nyeri 844K, Kirinyaga 658K, Nyandarua 638K, Embu 608K. Now listen, huyu jamaa kwa kaunti hizo ametaja, anajaribu kuonyesha na kuprove a point that hizi kaunti zote ziko na less people compared to Mandera. Now niambieni wadau, tangu lini Mandera ikakuwa na watu wengi kuliko Nyeri? Tangu lini Mandera ikakuwa na watu wengi kuliko Murang'a? Tangu lini Mandera ikakuwa na watu wengi kuliko Embu? And remember that it's only the natives of Somali origin that are there in Mandera. Yeah, kuna Wameru pale because Merians and Kikuyus are always doing business all over the world. But we have been in Mandera. I myself have been in Mandera. Dennis Itumbi, how long have you lived in Mandera? I lived in Isiolo. I've lived in Mandera. I have lived in Turkana County. I know the population of those areas. I know the towns of those areas. You can't tell me that Mandera County has higher population than Nyeri County. You can't tell me that you can compare the population of Mandera to that of Embu or Kiambu. No. Just say we are trying to sell you this narrative before the election comes. Because when the election comes, mnapanga kuiba kura na mnapanga kuiba kura na hii narrative ya kwamba watu wa Northeastern walipigia Ruto kura as a block. Remember the 207 votes when Kibaki was being beaten by Raila Odinga. Alafu stima ikapotea, tukaletewa kura, tukaambiwa Tharaka Nithi imekuja as a block. Now that is what they are trying to do. Ruto want to cook Ruto in conjunction and in cahoots with Aden Duale, the Cabinet Secretary of Environment. They are cooking up numbers that when that time comes, tutaambiwa kura za Northeastern zimekuja ni milioni 5. Walimpigia kura wote. And another thing, they are even registering Somalis as Kenyan Somalis, not the Somalis that have been born here, because we have our brothers and sisters from Borana, Somali, Gabra, who we have been living with for the longest time. Those are our brothers and sisters, those are our citizens. But kuna wale wanatoka ng'ambo ile nyingine. The borders are being opened for them to come into the country. Na wao wanapewa free pass without vetting. And this confirms it through a statement that I have seen, kwa sababu rais leo alizungumza na pia akasema eti there shouldn't be hatuwezi weka hawa watu kwa nini moja, tuseme eti wako na sijui whatever he said, I don't understand, but I want to read a tweet to you by one Senator Ledama Olekina. Olekina says, "I, Senator Ledama Olekina, Senator of the Republic of Kenya, representing the people of Narok County and the official representative of the Maasai community, people of East Africa, and by extension the Atek community of Africa, hereby affirm my agreement with the proclamation by the President of Kenya that there shall be no vetting or profiling of the Somali people in the issuance of ID cards. I further extend this call to include the Maasai people, ensuring equal treatment and dignity for all." Nawambia, nchi ipo inaenda kuingia matatani. Our country is going to the dogs. You see, right now, the reason why the citizens of America are so happy is because Donald Trump is chasing out illegal immigrants in America, because the crime rate in America, the selling of illegal drugs, I mean, every illegal activity going on in America was perpetuated by illegal immigrants. Now tell me, we know that Somali has AS as their official operational base. Alafu AS au militants wa Al-Shabaab wanasikia aje tumefunguliwa boda za kuingia Kenya? Hao watu hawataingia, they will register as Kenyans, watakuja huku, alafu we will find ourselves back to the attacks that we had akina Westgate Mall, akina Dusit again. They are pointing fingers at Uhuru Muigai Kenyatta, saying it will reduce the population of the Somali people in Kenya. President Uhuru Muigai Kenyatta did the most that a president can do for his country. Try and combat crime. And that is why the borders were closed. Kumbuka time ya Kibaki hizi vitu zilikuwa zina happen. Ndio tulikuanga na Westgate Mall attack. Kulikuanga na attacks mingi sana ya huko Lamu, sijui mara wapi kumepigwa, Mombasa imepigwa, a lot of those attacks. But when Uhuru came in, alikona that movement. I mean, there was the highest time the number of NIS agents were recruited in the country is during, and the NIS was given the energy that it deserved to protect the country against any form of attack is when Uhuru took over. Na ukumbuka huyu ajali nchi, anajali kura zake za mwaka 2027. And that is why mpaka they played a card ya kuonyesha eti kuna machiefs wametekwa nyara na AS Al-Shabaab, lakini ukweli ni kwamba hao machifu hawajatekwa nyara. Hao machifu wametumwa Somalia waende wakaregister watu na kuwaingiza hapa nchini. Tunaelewana? Hao machiefs wana work in cahoots with Aden Duale. Tunaelewana? Ndio hao watu, na unasikia rais swearing in front of people ati ata secure release yao machifu. Mbona aswear venye ata secure release ya KDF soldiers ambao wamekuwa mateka kwa Al-Shabaab for 9 years? Tuliona ndugu yetu fulani hapo juzi a video footage of a KDF soldier going viral. A very old man, a very old Somali man who was a Kenya Defense Forces officer deployed in Somali 9 years ago, ndio alitekwa nyara, and he was calling upon the government to intervene and take him out of Somali.
Lakini serikali haikuongea kitu. Ama chifu wameokotwa juzi ndio wanatuambia watawaokoa. Watawaokoa namna gani? Wataintervene aje ndio waachiliwe? Wanajuaje wako wapi? Ni kwa sababu hao machifu wamepelekwa huko kufanya kazi, hawajatekwa na mtu yoyote. Now when we look at this in a bigger dimension, utaelewa mahali hii nchi inaelekea. Ruto anawapanga kuwapanga. Msipochangamka na kuchanuka jinsi mtakavyopiga kura mwaka 2027, mtajipata na huyo rais wenu tena. Ni hayo kwa sasa, tuungane katika video zetu zijazo. Usisahau hii ni Mugambo TV. Thank you.